Alipoenda mwezi wa kwanza akaniambia, mchungaji, sio na wasiwasi, ngojea. Juzi last week tunapoongea kwa WhatsApp akaniambia, mchungaji, Mungu ametenda sasa, ripoti imeingia Kenya, utapata simu.
Amen.
Katikati ya wiki nikapata simu kwamba pesa zako ndizo hizo. Nikatumia pesa ya speaker, na juzi nikawa nimeenda kufanya on the shopping hapa town, nikakuwa mtu akanipatia advice kwamba fanya research ya Nairobi na Mombasa, akaniambia bei ya hii na hii na hii ikiwa hivi hivi, chukua Nairobi. Ikabidi ni ahidi kutoka Nairobi kulingana na zile pesa ambazo alikuwa ametuma, na mimi sasa nikaitisha kutoka Nairobi. Nilienda tu online nikaitisha Nairobi, na jana ikawa imeingia.
Wow. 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 Pigia Yesu makofi mazuri. Hey, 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 hey.
Bwana asifiwe sana.
Ay, ay, ay.
Jana ikawa imeingia. Naomba sasa, kwa sababu ilikuwa ni connection ya Mungu kuleta Pastor John hapa, naomba najua vitu vya Mungu na vyetu vya wabarikiwa vinaenda watu ambao wamebarikiwa, watu wa imani.
Wow.
Amen.
Yeah, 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 yeah.
Unajua
Ah.
hii ni mtu wa imani.
Ndio.
Ndio nilikuwa nikihubiri nikisema Mungu anaweza kubariki mtu mmoja akasimama na jambo la watu wengi. Hii speaker tumeng'ang'ana challenge.
Eh, eh, eh.
Lakini hatujawahi kufikia kiwango kama kile ambacho tulikuwa tunataka tufanye.
Amen.
Hili jambo limefanyika na mtu mmoja ambaye anaitwa Dada Mary Wambua. Mnamjua? Wangapi wanajua Mary Wambua?
Hata mimi namjua.
Huyu ni Mary Wambua, amefanya hili jambo.
Namjua kiimani.
Sasa aibu ya speaker imeondoka. Naomba tu Pastor John atakabidhi hii, ataweka wakfu. Si kufungua asubuhi, nilikuwa nataka akija tuiweke wakfu kwanza. Kwa vitu vya Mungu lazima viweke wakfu ndio tuanze kuvitumia.
Amen.
Amen. Ataomba ataje jina la Mary Wambua. Kuna sehemu ameniambia si Saudi, lakini kuna sehemu nimesahau. Mahali yupo Bwana amuinue.
Katari.
Kuna jina lingine liko kando, nitatafuta, nitaongea naye nikitoka hapa.
Mungu anaona kote.
Mahali yuko ataona.
Tunyoshe mkono sote.
Tusimame tu sote, tusimame tu. Amen. Asante.
Baba, katika jina la Yesu Kristo. Baba, ulisema sisi tutabarikiwa na atakayetubariki Baba akaweze kubarikiwa na atakayetulani akaweze kulaniwa. Lakini Bwana wangu, tumepokea baraka hii ambayo mtoto wako Bwana katika maombi ya kinywa cha mtumishi wako Baba yangu alivyoweka nadhiri Bwana. Hakika Baba, katika maandiko yako anasema tukiweka nadhiri Bwana tusikose kuitimiza. Tazama sasa Mary Wambua Bwana ametimiza nadhiri yake Baba katika madhabahu haya Bwana, pamoja na mtumishi wako Bwana. Na hakika Baba yangu Masia Baba, na mulivyoniongoza katika mahali hapa, nimekutana na hii baraka, nimekutana na hii sadaka Bwana. Baba yangu tazama sasa Baba, tunaiweka wakfu Baba mbele zako na mbele za malaika wako Baba, mubariki mahali alipo, mulinde mahali alipo Baba. Mkono wako ni mrefu Baba, hauwezi linganishwa na mwanadamu, unafika mahali alipo Baba, wacha ukamubariki, wacha ukamuonekanie Bwana, kazidi kumulinda baba yangu, baraka zikamiminike kwake, zawadi zote za kule Bwana zikaweze kumiminika kwake, hata kule ambako anaishi Baba, sio nchi yake Bwana, bali ameenda kikazi, lakini tunamuombea huko mahali alipo, maombi yakafike, neema ikafike, uwepo ukafike, ukamfinike Bwana, ukamulinde Bwana siku zote ambazo atakaa kule Bwana. Wacha baba yangu Masia asiwe mwisho wa kununua, bali ikawe ni mwanzo, akazidi kulibariki kanisa hili Bwana, akazidi kubariki madhabahu haya Bwana, hata vile Mary Wambua ambapo amebarikiwa, najua kuna wengine ambao tuko nao hapa, hata wao pia Bwana tunawaombea baraka, wakanunue na wao, tunawaombea baraka, wakanunue na wao Baba, ukawaonekanie hata maisha yao wale wanaoabudu Baba madhabahu haya, kama vile Mary Wambua alivyoabudu mahali hapa na ameleta sadaka, hata ye wao Bwana tunawaombea Bwana wakaweze kubarikiwa, wakalete na wao katika jina la Yesu. Sadaka hii Bwana ikawe ya amani mbele zako Baba na mbele za malaika na wako Yesu, nendo kamuonekanie mtumishi wa Mungu aliyezawadiwa Baba. Sadaka hii Bwana watakaipokee inapofanya Baba kazi ya Mungu mahali hapa, atakayeombewa kupitia chombo hiki Baba akabarikiwe, akapone, akafunguliwe, akaweze kuwa na amani Bwana, maana chombo hiki tunapokiombea na kukuweka wakfu mbele zako Bwana kimetakasika, tunakitakasa hata kama waliouza walikuwa na maroho yao, lakini kwa sababu Baba kinaenda kutumika katika nyumba ya Bwana, kimetakasika, kitatumika kwa uwepo wako, kitatumika kwa nguvu zako, katika jina la Yesu Kristo.
Bwana wangu, wewe ni Mungu unayeweza.
Ndio Bwana.
Tazama baba yangu, muonekanie Baba pamoja na familia yake.
Onekana.
Hata yeye ako na familia Bwana, kule mahali alikuwa na familia, kule mahali alikuwa aliacha familia, na tunawaombea Bwana kwa kupitia chombo hiki Baba kinapoendelea kutumika, baraka zikamufikie, amani ikamufikie, na ukafanye kazi yako katika maisha yake, katika nyumba ya kwao, pamoja na familia yako Baba.
Yes. Bwana. Ndio. Yes. Ndio Baba. Ndio Baba.
Usimuache, bali endelea kumpa amani ili asikie amani na asikie raha, akiona kwamba kuna jambo nimemfanyia Mungu katika madhabahu ya Bwana, amepata amani na amepata furaha.
Oh. Mungu Bwana. Ndio Bwana.
Na watu wote Baba tulioungana mahali hapa na kuombea chombo hiki, hata sisi tukabarikiwe.
Ndio.
Baba yangu, ninajua Baba utaenda kutenda.
Ndio. Yes.
Pokea sifa Bwana na utukufu wa jina lako Mama.
Ndio Father. Pokea Bwana.
Tumeomba Baba, tumeomba na hata kuamini. Amen.
Amen. Amen. Amen. Amen. Amen. Unajua watu wa Mungu ambao, unajua huyu mama na watoto, mnajua watoto wake wanaibanga Sunday hapa, lakini ameacha watoto wake, ameangalia Mungu. Vile pastor ametufundisha tu 26,000 hizi. Bwana asifiwe sana. Na ana watoto, ana nyumba. Nikipata hapa watu tano, ili kanisa limeenda mbali.
Amen.